Baada ya miezi kadhaa ya kampeni nchini Kenya, sasa zimesalia siku mbili Wakenya kuchagua wanayemwamini kuwa atakayeongoza nchi, hofu kubwa ikiwa amani baada ya uchaguzi. Vijana kaunti ya Machakos wamejitokeza kuwarai Wakenya kupiga kura bila vurugu wakati na baada ya uchaguzi.
And indeed Machakos University fraternity that the university is for peace. We want to also demonstrate out there that the youth of Machakos University have said they will go vote and go back home. There will be no chaos after the elections, even during, before the elections, during the elections and after the elections.
Kule Mombasa, wanasiasa pamoja na vijana wamemtaka aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kusitisha matamshi yake kwa wapinzani wake. Naye mbunge wa Nyali akipewa ilani dhidi ya matusi na vurugu eneo bunge la Nyali kaunti ya Mombasa.
Sisi watu wa Mombasa ni watu wa amani, na hakuna siku katika historia ya Kenya tushawahi kuwa na vurugu. Lakini tunaona ule mwelekeo Mohamed Ali na Sonko wanaoelekea katika chama chao cha UDA ni kuleta mtafaruku katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi tuwa emphasize na tuwazidi kuambia wana Mombasa, tuzidi kuwa na amani, tuzidi kupendana. Siasa ni siku moja na kesho yake tuendelee na maisha yetu kama kawaida.
Unapomheshimu mwenzako na wewe utaheshimiwa. Mimi sina mengi ya kuzungumza, nasema tu kitu cha muhimu, tuweke matusi kando, tupige siasa za amani na upendo na uelewano.
Sonko ambaye hivi karibuni alihamia mrengo wa UDA baada ya mahakama kuu na IEBC kumzuia kugombea, imesemekana kuwa alitoa matamshi yasiyofaa kwa Saido wakati wa mkutano wa UDA katika soko la Kongowea Jumatano.
Kwa hivyo mimi nakuonya tena Bwana Sonko, hayo matamshi uliotumia kumkejeli Said Abdalla mbunge wetu ni makosa hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuna imani ya kuwa mbunge wetu 2022 mwezi ujao ni Said Abdalla, na hilo tumelimaliza.
Kitu ninachoomba kwa Mheshimiwa Sonko na mwenzake Mohamed Ali, sisi tunaomba kura za amani. Hatupendi matusi. Sisi Mombasa ni watu wa amani. Sisi tunapokea kila watu tukiwakaribisha Mombasa. Kwa hivyo tunahitaji amani tarehe 9, na hatutaki mkiwa majukwaani muanze kutukana watu. Heshima si utumwa, sisi Waswahili tunavyosema. Ukiwa kiongozi bora utaonekana kwa matendo yako na matamshi yako. Lakini ikiwa leo watukana na ulikuwa wataka kusema ugavana au Mohamed Ali wataka kurudi tena wasema tano tena, tano tena, uje tutukane sisi mama zako.
Katika Mlima Kenya, Baraza la Wazee la Wakikuyu limetoa wito kwa vijana kudumisha amani na kuzuia wanasiasa kutosababisha machafuko wakati wa uchaguzi ujao.
La pili ni kwa vijana wetu wote, vijana wa Kenya, tuweke usalama. Tujue kuna Kenya leo, kutakuwa na Kenya baada ya tarehe 9 na kutakuwa na Kenya hata muda mwingine. Kwa hivyo sisi wazee, ile kitu tunauliza kwanza vijana, usitumike kwenda kutoa vurugu, maanake hii ni nchi yako.
Wazee hao wameapa kuongoza kutoka mbele katika kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi.
When two people are locked in one room, one being a peacemaker and one being a person who is capable of causing conflict, one must change the other. Yes. As a youth, what is your role in terms of making sure that there is peace after, during, and before this electioneering period?
Kufikia sasa yamesalia masaa 48 Kenya kuamua nani atakayeongoza nyadhifa mbalimbali serikalini kuanzia mwakilishi wadi hadi rais. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Odee Francis.